Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji, vipindi ambavyo vinalenga kukuelimisha, kukujuza, lakini pia kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni taasisi ambayo inadhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa lengo la kulinda afya yako. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, moja ya jukumu la msingi la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni kutoa elimu kwa wananchi. Kwa siku ya leo tuko katika mkoa wa Tanga, naongelea jiji la Tanga, ambapo tutakuwa tukitoa elimu kwa wananchi wa jiji la Tanga. Na kwa kuanzia tutakuwa katika kata ya Nguvumali, ambapo tutakutana na vikundi mbalimbali ambavyo wananchi wamejiunga katika malengo mbalimbali, lakini pia TMDA tunawatembelea kwa lengo la kutoa elimu, na elimu itakayotolewa ni juu ya matumizi sahihi ya bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba. Kwa siku ya leo tutakuwa na mtaalamu wetu, huyu si mwingine ni afisa habari, afisa mtoa elimu kwa wananchi, naye si mwingine ni Bwana Sigifrid Mtei. Atazungumza na kikundi cha wakina mama katika kata ya Nguvumali kwa lengo la kufikisha elimu kwa wananchi. Tunaamini kwamba hawa kundi hili wakifikishiwa hii elimu basi itafika katika familia, lakini pia hadi katika jumuiya nzima ambayo inazungukana hawa wananchi, kwa sababu mwisho wa siku nao pia wataeleza elimu walioipata inawasaidia vipi au wataitumiaje katika maisha yao ya kila siku. Tutakuwa na mwelimishaji wetu Bwana Sigifrid Mtei ambaye atatoa elimu kwa kata hii ya Nguvumali, na baadaye pia tutawasikiliza wananchi wa Nguvumali wanasema nini baada ya kuwa wamepatiwa elimu, na elimu ambayo wanapatiwa ni matumizi sahihi ya dawa. Karibu tuwasikilize wananchi kata ya Nguvumali.
Afya bora kwanza na TMDA.
Sehemu yetu kubwa ya leo tutakuwa tunazungumzia udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Nafikiri hivi ni vitu viwili ambavyo tutaviangalia kwenye eneo la udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Sasa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kama alivyoeleza meneja hapa ni wakala wa serikali chini ya Wizara ya Afya, na jukumu lake kubwa ni kusimamia ubora, usalama na ufanisi wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Lengo ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizi ni salama na hazileti madhara kwa afya ya mtumiaji. Sisi kama watumiaji wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, nao tuna wajibu katika eneo hili kuhakikisha kwamba tunazingatia matumizi sahihi ya bidhaa hizi. Sasa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba katika eneo la udhibiti wa hizi bidhaa inafanya kitu gani? Kuna mambo mbalimbali au shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba katika kuhakikisha kwamba bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi zinakidhi vigezo vya ubora na usalama. Mojawapo ni kufanya tathmini na usajili wa bidhaa hizi. Kabla ya bidhaa za dawa, vifaa tiba au vitendanishi kuingia katika soko, basi Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya tathmini kwa kuangalia taarifa za kisayansi pamoja na kufanya uchunguzi wa kimaabara wa bidhaa hizi ili kujiridhisha kama zinakidhi vigezo vya ubora na usalama na kwamba vinafanya kazi iliyokusudiwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba sisi watumiaji tunapata bidhaa ambazo zinakidhi vigezo vya ubora na usalama, zinafanya kazi inayokusudiwa. Ile ni eneo mojawapo, lakini pia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya ukaguzi katika soko, katika maeneo ambayo anafanya biashara ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Tuna maduka ya dawa, nafikiri inawezekana mkawa mmetuona tukiwa tunapita kukagua. Kuna vituo vya kutolea huduma katika hospitali, zahanati, maeneo yote ambayo bidhaa hizi za dawa, vifaa tiba na vitendanishi zinatunzwa au zinatolewa au zinatumika, basi TMDA inafanya ukaguzi. Lakini pia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya ukaguzi katika vituo vya forodha. Vituo vya forodha kwa mfano mipakani pale, ukienda hapa Horohoro tuna mpaka pale, ukienda na pamoja na bandari ya Tanga tuna wakaguzi wa TMDA ambao wanaangalia dawa ambazo zinaingia hapa nchini au ambazo zinatoka kwenda nje ya nchi, kujiridhisha kwamba dawa zile kweli zinakidhi vigezo vya ubora na usalama, kwa maana kwamba pia zinafanya kazi inayokusudiwa. Lakini pia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya ufuatiliaji wa madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa, kwamba umetumia labda dawa ukapata maudhi au madhara, tunasema labda umebabuka, labda umetoka mapele, Mwingine labda amezimia au akapata matatizo ya aina hiyo kutokana na matumizi ya dawa au hali yote isiyokuwa ya kawaida baada ya kutumia dawa au kifaa tiba au kitendanishi, basi TMDA inapokea taarifa zile na kufanya uchunguzi na kufanya ufuatiliaji ili kufahamu chanzo na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile mamlaka ya dawa na vifaa tiba inasimamia majaribio ya dawa. Majaribio ya dawa yanayofanyika hapa nchini. Kuna dawa mbalimbali ambazo labda wazalishaji wanakusudia kuleta katika soko la Tanzania, wanafanya majaribio hapa nchini. Kwa hiyo TMDA inatoa vibali vya majaribio hayo, lakini vile vile inasimamia kuhakikisha kwamba majaribio hayo yanazingatia kanuni. Shughuli zote hizo zinazozifanya imelenga katika kuhakikisha kwamba tunalinda afya ya jamii. Afya ya jamii, kuhakikisha kwamba sisi watu wote tunafanya shughuli zetu vizuri pasipokuwa na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo lengo la udhibiti ndio hilo. Sasa kwa leo tutaangalia maeneo makubwa matatu katika mada yangu. Nitakapozungumza nitazungumzia eneo la matumizi sahihi ya dawa, lakini vile vile tutaangalia kidogo namna ya kutoa taarifa za maudhi au madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Kwa kuanzia, labda tuangalie eneo moja ambalo tunasema Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ina jukumu la kusimamia na kutoa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya bidhaa zinazodhibitiwa. Na moja ya bidhaa ambazo tunaizungumzia leo ni matumizi sahihi ya dawa. Kila siku tunatumia dawa, si ndio? Au mara kwa mara tumekuwa tukitumia dawa sisi, au tuna watoto, tuna ndugu zetu ambao tumekuwa tukiwapa dawa majumbani, si ndio? Lakini tunapozungumzia matumizi sahihi ya dawa, unaweza kusema kila siku tumekuwa tukitumia dawa, nimekuwa nikitumia, mbona nafahamu, kwa nini saa hizi tunazungumzia matumizi sahihi ya dawa? Ni kweli tumekuwa tukitumia dawa, lakini kuna tabia mbalimbali au kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya ambavyo vinaenda kinyume na matumizi sahihi ya dawa. Kwa hiyo ndio maana tuna jukumu la kutoa elimu hii. Na tutaangalia madhara ya kutokutumia dawa kwa usahihi. Ni kwa nini sasa serikali au TMDA ikaweka mkazo katika eneo la kutoa elimu za matumizi sahihi ya dawa. Kabla sijaenda mbele sana, tunatakiwa tufahamu kwamba dawa zote ni sumu. Na kwa kuwa dawa zote ni sumu, inatakiwa zitumike kwa uangalifu. Sasa kumekuwa na tabia ya matumizi holela ya dawa. Ndicho ambacho tunakisema matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Tukisema matumizi sahihi ya dawa, tunasema dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi, kwa wakati sahihi, kwa kipimo sahihi. Hayo ndo matumizi sahihi ya dawa. Tunapozungumzia kwamba dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi, ni kwamba mtu haruhusiwi kununua dawa pasipo kupata ushauri wa mtaalamu na kufanya vipimo. Sasa mara nyingine tumekuwa tu tukijisikia vibaya, kichwa kinauma, unakimbia kwenye duka la dawa, nipe mseto, nahisi na malaria. Nafahamu malaria yangu inavyoanza, nikiona tu kichwa kinauma hivi najua ni malaria. Lakini mara nyingine inaweza kuwa sio malaria, labda ni uchovu umesababisha kichwa kauma. Kwa hiyo umekimbia umeenda kutumia dawa. Dawa zenyewe antibiotic umeenda kutumia. Sasa hayo ni matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Tunasema kabla ya kutumia dawa lazima uonane na mtaalamu, lakini lazima ufanye vipimo ili upate uhakika wa ugonjwa unaokusumbua. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hili eneo la matumizi holela ya dawa ni eneo ambalo linatusumbua kidogo kwa sasa. Tumekujengea utamaduni saizi wa Tanzania wengi wao ni wataalamu, ni madaktari, hivyo. Najiangalia tu anaweza kasema nikachukue dawa gani, nikanunue dawa gani. Hiyo ni tatizo ambalo kwa sasa linaendelea, na ndio maana tunatoa elimu hii ili sasa sisi kama watumiaji wa dawa, bidhaa za dawa kama nilivyosema sio bidhaa ambazo tunaweza tukatumia tu kama tunavyotumia bidhaa nyingine. Ni bidhaa ambazo zinatakiwa zitumike kwa uangalifu. Kwa hiyo lazima kwanza tupate vipimo ili tupate uhakika wa ugonjwa unaotusumbua ndio tutumie dawa. Lakini pia tunasema lazima tutumie dawa kwa wakati ulivyoelekezwa. Labda tumeambiwa dawa tutumie baada ya masaa 8, au tumeambiwa tutumie mara 2 kwa siku, au tumeambiwa tutumie mara 2 kwa siku lakini tutumie kwa siku 7. Katika eneo hili tunasema lazima tumalize dozi. Sasa mara nyingi watu tumekuwa hatumalizi dozi. Yaweza kuwa kwa sababu ya changamoto. Wengine wanasema tuna changamoto, hatuna hela ya kununua dozi nzima. Ndio kesi ambazo tumekutana nazo, wanasema nimeenda kununua dawa dozi shilingi 5,000, mimi na shilingi 2,000 na naumwa na nataka dawa. Kwa hiyo tunakubaliana na muuzaji, nipe ya shilingi 2,000 kwanza nianze kutumia. Tunapozidi kwenda nitanunua hiyo nyingine. Lakini sasa pia baada ya kupata ile dozi, ile nusu dozi au kile kiwango ambacho amekipata cha dawa, basi akitumia akipata unafuu na achana nayo. Sasa hii imepelekea kuwa na usugu. Mara nyingine watu wanaugua Magonjwa yanakuwa yakijirudia mara kwa mara. Mtu anasema UTI bwana, juzi tu nimetumia dawa, baada ya mwezi nimepata tena UTI, malaria imerudi. Mara nyingine kwa sababu ya huu usugu, kwa sababu vimelea mara nyingine vinakuwa havijaisha mwilini kwa sababu umetumia kiasi kidogo cha dozi ambayo ulitakiwa kutumia. Kwa hiyo tunazungumza kwamba lazima tutumie dozi kamili na tuzingatie muda ambao tumeelekezwa. Sasa katika eneo hili wale wa nusu dozi, kwa sababu ya kipato, tutakuja kuangalia mwarobaini wa hili tatizo la kununua nusu dozi. Sijapata kipimo, kwa sababu tumesema lazima upate kipimo ndio uchukue dawa. Lakini kwa watu wanasema nimeshindwa kufanya vipimo, sina hela ya kwenda kufanya vipimo, imebidi tu ninunue dawa kwa sababu sina fedha. Eneo lingine la matumizi sahihi ya dawa ni uhifadhi wa dawa ambazo tunapatiwa. Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa labda dawa fulani ukipewa basi ukienda usihifadhi sehemu ambako inapigwa na mwanga wa jua. Lakini kwa sababu ya mazoea tuna utamaduni wa kuweka dawa sana kwenye eneo la dirisha. Sijui utamaduni tuliutoa wapi? Ni tabia fulani hivi ambayo tunayo sana. Sijui tumeirithi wapi hiyo tabia. Tunapenda sana ukienda kwenye nyumba za watu wengi ukikatiza, utaona kwenye dirisha ameweka chupa za dawa. Sasa pale jua likipiga kama hivi, moja kwa moja linaathiri zile dawa. Kwa hiyo mara nyingine zile dawa hazifanyi kazi kama ambavyo inakusudiwa. Ndio hapo unatumia dawa upati nafuu, unatumia dawa lakini ugonjwa hauponi kabisa. Kwa hiyo upati matibabu sahihi kwa sababu ya kutokuhifadhi dawa vizuri. Lakini eneo lingine la matumizi sahihi ya dawa ni utaratibu wa maelekezo ya matumizi pamoja na mchanganyiko wa dawa. Kwa mfano watoto, kuna dawa ambazo ziko katika mfumo wa poda. Tunapewa, tunaambiwa tuongeze maji na kwenye chupa inakuwa na alama kwamba usizidishe hapa. Lakini sasa mara nyingi katika kuchanganya kule pamoja na kutikisa kidogo tumekuwa na shida. Mtu mara nyingine anaambiwa tikisa kwa muda fulani, lakini akiweka maji akichanganya atikisi. Kwa hiyo dawa inakuwa haijachanganyika vizuri. Au anaweka maji anapitiliza, anazidisha. Sasa ile dawa haitofanya kazi kwa sababu vile vile unakuwa hujatumia dozi kamili. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo tunaendelea kusisitizwa, kama umepewa dawa ya kufanya mchanganyiko, changanya vizuri. Kama umepewa tikisa vizuri kabla ya kutumia, tikisa vizuri kabla ya kutumia ili upate mchanganyiko ambao ni sawa au ni sahihi kwa matibabu yako. Hilo ni eneo la kwanza la matumizi yaliyo sahihi ya dawa. Sasa kwa nini tunasisitiza tutumie dawa kwa usahihi? Kwa nini tusitumie dawa kiholela? Kwa nini tunasisitiza tutumalize dozi? Kwa nini tunasisitiza tuchanganye vizuri dawa? Kwa nini tunasisitiza basi tusitumie dawa kabla ya kupata vipimo na ushauri wa mtaalamu? Kuna madhara mbalimbali ambayo tunayapata kutokana na kuto kutumia dawa kwa usahihi. Kama mnafahamu, sasa hizi kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ambayo sehemu mojawapo yanachangiwa sana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Kuna matatizo kama figo, mmekuwa mkifuatilia sana sasa hizi kidogo, umesikia watu wengi sana wanapata matatizo ya figo, figo zimefeli, figo haifanyi kazi vizuri. Hiyo ni eneo ambalo lina shida. Lakini vile vile kuna usugu wa vimelea kama nilivyosema. Magonjwa yanakuwa yakijirudia mara kwa mara. Mara nyingine tunatumia dawa lakini hazituponyi yale maradhi tulionayo kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Lakini vile vile matumizi yasiyo sahihi ya dawa katika eneo la mifugo yamekuwa yakituathiri pia hata sisi. Simasikia kwenye mifugo wengi ni wafugaji hapa. Kuna vikundi vinafuga, si ndio? Kuku wa nyama. Sasa kumekuwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa kwenye mifugo pia. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya dawa za binadamu na dawa za mifugo. Wale ambao mnafuatilia sana utaona kwamba dawa ambazo tunatumia kwenye kutibu mifugo ni sawa na dawa ambazo tumekuwa tukitumia kwenye kutibu binadamu, ila kinachotofautiana sana ni dozi. Kwa hiyo utakuta mara nyingine wale ambao mnafuatilia minyoo albendazole utakuta tunawapa ng'ombe na huku binadamu tumekuwa tukiitumia, si ndio? Sasa zile dawa usipotumia kwa usahihi kwenye mifugo, ambayo tunasema mojawapo ni kwamba mara nyingine tunapotumia dawa au chanjo tunaelekezwa tusitumie mazao au tusimchinje mfugo yule ambao tumemtibu, si ndio? Labda unaambiwa kama ni kuku, labda kuna kipindi cha siku kadhaa usitumie mayai yake au usichinje yule kuku, au kama ni ng'ombe usikamue maziwa, si ndio? Lakini sasa sisi tumekuwa na utamaduni wa kupuuza mambo, tukiambiwa vile hatuzingatii. Sasa madhara yake ni kwamba ukitumia yale mazao unapata mabaki ya dawa ambayo kutoka kwa yule mnyama, na ndio matatizo sasa tunasema figo saizi, kansa. Lakini vile vile utakuta wewe ukija kuumwa wewe kwa sababu umetumia zile sumu ukiwa huna uhitaji katika mwili, ukiugua sasa unahitaji kupata matibabu kwenye dawa ambayo kiambato kimoja hapo ni kama kile ambacho ulikipata kutoka kwenye mabaki ya yule mnyama, basi haitakusaidia kwenye matibabu. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana tuzingatie sisi wafugaji wa kuku, wafugaji wa ng'ombe, pia tuhakikishe kwamba tunazingatia matumizi sahihi ya dawa. Tusitumie tu dawa kuwapa hao chanjo, kuwapa tu mifugo yetu, tusitumie kiholela. Lazima pia vile tutumie, tufuate ushauri wa wataalamu. Sawa ndugu zangu, Nguvumali safi. Sasa kwenye eneo la pili tunaangalia namna ya kutoa taarifa ya maudhi au madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Nimesema hivi, dawa tunatumia kwa ajili ya matibabu, si ndio? Lakini mara nyingine unaweza kutumia dawa ikaleta hali isiyokuwa ya kawaida au isiyotarajiwa. Hayo ndio tunasema madhara au maudhi yanayotokana na matumizi ya dawa. Na haya madhara au maudhi haya tunatakiwa tuyatolee taarifa ili atusaidie kama mamlaka kwenye kufanya maamuzi, lakini pia ili awasaidie watumiaji wengine, si ndio? Kwamba labda wewe umetumia dawa ukapata mapele, ukaumuka labda mwili mzima, ukazimia labda, au ukapata shida nyingine, tunatakiwa kutoa taarifa ili zile taarifa basi zisaidie, tukusaidie wewe mtumiaji, lakini vile tuwasaidie na watumiaji wengine. Sawa ndugu zangu? Sasa tunatoaje taarifa? Tuna namna mbalimbali za kutoa taarifa. Moja wapo ni kutoa taarifa kupitia kwenye kituo cha kutolea huduma ambacho ulinunua dawa, yani duka la dawa au hospitali au zahanati ambazo umepata matibabu. Ukirudi pamoja na kupata matibabu, unatakiwa utoe taarifa TMDA kwa kujaza fomu. Kwenye vile vituo vya kutolea huduma kuna fomu za aina mbili. Kuna fomu ya kijani ambayo unaweza ukajaza wewe uliopata madhara, lakini pia kuna fomu ya njano ambayo mtoa huduma anaweza kukujazia na taarifa zote zikaja TMDA. Ile ni eneo la kwanza. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo umepata madhara, umeenda kupata matibabu, lakini mkumbushe daktari pia akupe wewe fomu, au unaweza kumkumbusha bwana jazie fomu. TMDA wanasema ututoe hizi taarifa kwa ajili ya kutusaidia. Lakini pili, tuna njia ya kutumia simu. Tuna simu, kupiga simu za bure. Kwenye peperushi tumeandika kuna namba imeandikwa simu bila malipo. Hii 0800110084. Ukiangalia nyuma kwenye kipeperushi ndio namba. Hiyo namba ya simu ya bure ambayo ukipiga simu unaweza ukatoa taarifa zako TMDA kwamba mimi nimetumia dawa fulani, nimenunua sehemu fulani nikapata madhara haya, na tutarekodi taarifa zako, tutafanya ufuatiliaji na tutakupa vile vile taarifa ya nini ambacho tumekibaini. Kama tatizo lilikuwa la kwako, kuna kadi maalum tunakupa inaitwa ADR alert card, ambayo sasa kama kuna moja wapo kiambato ambacho kinakuletea wewe mzio au allergy, tukikupa ile kadi itakusaidia hata mara nyingine ukipata shida, ukienda popote ukimwonyesha daktari atakupa dawa ambayo haina kile kiambato. Kwa mfano wale wa sulfa, kuna mwingine tunaweza kukupa kadi kuonyesha kwamba una shida ya sulfa, kwa hiyo ukienda kwa daktari akuandikie dawa yenye sulfa. Lakini tukibaini kwamba kuna tatizo kwenye dawa, tunaweza tukachukua hatua mbalimbali ikiwemo kufutia labda usajili, kuiondoa katika soko au kubadilisha kundi la matumizi ya dawa. Wale mlikuwepo kipindi cha nyuma, nakumbuka mnafahamu sana kuhusiana na chloroquine, SP, si ndio? Zilikuwepo, si ndio? Kwa mfano SP, mnakumbuka kuna fomu tulitoa nyingi sana za kufuatilia hizi dawa. Zile taarifa zilitusaidia sana kufanya maamuzi. Ndio maana tunasema kwamba ni muhimu kweli sisi kama watumiaji tutoe hizi taarifa. Lakini njia nyingine kwa simu unaweza vile vile kutumia nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hii nayo ni njia ambayo tunaweza kutoa taarifa kwa kutumia tu simu zetu za kawaida kabisa. Ukipiga nyota 152 nyota 00 reli, unaweza ukaingia kwenye afya, utaona TMDA, alafu unaweza ukatoa taarifa. Kwa hiyo ni njia nyingine ya kufanya nini, ya kutoa taarifa. Nguvumali safi? Nguvumali safi. Kwa hiyo ile neno la pili ambalo nimesema tutalizungumza asubuhi la muhimu sana, baada ya matumizi sahihi ya dawa, lakini baada ya kutumia dawa kiusahihi unapata madhara, unaweza ukatoa taarifa TMDA. Tumesema dozi unapoenda kwa daktari au kwa mtaalamu unaandikiwa labda tumia mseto, si ndio? Labda wamekuelekeza tumia mara mbili, vidonge viwili kila baada ya masaa 8 kwa siku 7. Lakini kwa sababu ya uchumi mara nyingine tumekuwa tukienda tunasema nina shilingi 1000, dozi yenyewe hiyo ukiambia bei yake labda shilingi 5,000. Unasema mimi nina shilingi 2,000 na unahitaji matibabu. Kwa hiyo unaenda unakubaliana na mtoa huduma, bwana, nina shilingi 2,000, nipatie vidonge ambavyo nitatumia kwa nitakavyovipata kwa 2,000. Anakupa vidonge vya siku 3. Lakini kule unaambiwa utumie kwa siku ngapi? 7. Hayo ndio kutokumaliza dozi. Kwa hiyo unatumia siku 3, sio siku 7. Kwa hiyo hujakamilisha dozi. Mwingine anatumia kwa siku 2 anapata nafuu. Vyote anavyo vidonge vyote vya siku 7. Lakini siku 2 au siku 3 kapata nafuu. Basi anasema sina haja ya kuendelea. Kwa nini niendelee kutumia wakati nimeshapona?
Huko ndio kutokumaliza dozi. Kwa hiyo ukiambiwa tumia dawa kwa siku kadhaa, kama ni siku 7, hakikisha umetumia kwa siku 7. Hata kama umepata nafuu, hata kama unajiona umepona, hakikisha unakamilisha au unamaliza vile vidonge au zile dawa ambazo umepatiwa. Antibiotic kwa mfano amoxicillin au ampiclox, watu wanapewa zile za rangi mbili. Ndio mara nyingi sana tunasemaga nipe nusu dozi ya siku 7, unaenda unanunua ya siku 3. Ukipata nafuu umeachana navyo. Au baada ya kumaliza ile unasema sina tena hela nyingine, mbona naona nimeshapona. Unaendelea tu na mambo yako. Sasa huko unakuta kumaliza dozi ndio huko kuna kutengeneza usugu. Na hiyo ndio tunasema kutokumaliza dozi. Kwa hiyo ukiandikiwa kama ni siku 7, vidonge vyako hakikisha unanunua vyote na unatumia vyote. Kuna wengine ambao tunapewa lakini tunakishapata nafuu haumalizi. Kwa hiyo ukienda kwenye baadhi ya majumba ya watu unakuta kila mtu ana vidonge vya aina tofauti tofauti. Yaani ana vidonge kama aina 3 au 4 tu ameviweka. Alitumia 4, 5, 6 vilivyobaki anavyo. Ametumia 6 vilivyobaki anavyo. Kwa hiyo huko ndio kutokumaliza dozi.
Afya bora kwanza na TMDA.
Nimefurahi kwa kuwaona leo TMDA kufika hapa maeneo ya kwetu kutupa darasa zuri la afya, kujua namna ya matumizi sahihi ya dawa. Nimejifunza kwamba natakiwa kumaliza dozi, nisipomaliza nitaleta usugu katika mwili wangu. Na pia wale ambao wanaenda hospitali wakipewa dozi hawamalizi sio sahihi. Na pia watakiwa kufika duka la dawa, ukiandikiwa dawa uulize hii dawa matumizi yake ni vipi. Maana tulikuwa mtaani tunadanganyana, tunaambiana ukishapona basi hizo zilizobaki unaacha, lakini kumbe si sahihi.
Tumefurahi katika kikundi chetu, kwa kweli mmetusaidia sana, kwa sababu tulikuwa hatutumii matumizi sahihi ya dawa. Mtu anapokunywa dawa tu anahamalizi dozi anaacha, kumbe kuna vimelea vinakuwa sugu ndani ya mwili wa binadamu.
Mimi kipekee napenda kumshukuru kwanza Rais wetu Mama Samia kwa ajili ya kuliona hili kwamba Watanzania bila afya haiwezekani. Namshukuru sana kipekee. Na pia nashukuru kwa ajili ya uongozi wa TMDA kwa ajili ya kutuletea mafunzo mazuri kuhusu utumiaji sahihi wa dawa. Kwa kweli tulikuwa hatuna elimu ya kutosha, tunaona kwamba magonjwa kila siku yanazidi kuwa sugu, kumbe usugu tunaota sisi wenyewe kwa ajili.
Kwa kweli nimefurahi sana kutokana na somo la leo, kwa sababu na mimi nilikuwa mmojawapo katika wale watu ambao matumizi ya dawa yalikuwa sio sahihi. Kwa hiyo nimejifunza kitu kizuri kutoka kwenye hii semina, na ninadhani nitasaidia wengi sana ambao walikuwa na wao wana matumizi ambayo si sahihi. Unajua, mara nyingi ninapoambiwa tu dawa hizi hapa katumie, nikifika nyumbani naweza nikanywa labda saa 2, kesho itakuwa sio saa 2, ni saa 3. Kwa hiyo muda ule nilikuwa sizingatii zaidi. Sasa nimejifunza kwamba inatakiwa uende na muda wa masaa 8 kila dawa unazokunywa. Kwa hiyo hata hivyo nitasaidia hata wenzangu kuhakikisha wanakwenda vile inavyotakiwa.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kwa siku ya leo kipindi chetu cha TMDA na jamii. Kumbuka kwa siku ya leo tulikuwa katika mkoa wa Tanga, tunaongelea jiji la Tanga, ambapo uliona namna gani TMDA inatoa elimu kwa wananchi. Na kwa siku ya leo tulikuwa katika kikundi katika kata hii ya Nguvumali, ambapo tumemwona afisa elimu wa TMDA akitoa elimu kwa kikundi hiki cha kina mama kata ya Nguvumali. Ni imani yangu kwamba umefuatana nasi toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu tunapoenda kuhitimisha, na pia naamini kwamba kile ambacho tumekiongea kwa siku ya leo na wewe pia kimeenda kukufaidisha. Nikushukuru kwa kuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa ninapoenda kuhitimisha, lakini ninakualika ukiwa na maswali, maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia info@tmda.go.tz au kutupigia simu ambayo TMDA imeshailipia. Hii ni simu ya bure kabisa, nambari 0800110084. Hadi muda mwingine kutoka TMDA na jamii, ninayekuaga naitwa Gaudensia Simwanza, nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa.